Na kina Kadhuri atuwatufukuze kwa sababu tunamwambia usigawanye mlima Kenya. So next year tutakuwa na nafasi ya kuchagua governor ambaye tunapenda, tutakuwa na nafasi ya kuchagua rais mwingine, tutakuwa na nafasi ya kuchagua deputy president, si ndio? Kwani next year ni mbali? Imebaki mwezi 16 peke yake. Unajua nchi ikiwa na shida, mnahesabu siku kama mtu wako jela. Ukiwa jela, uhesabu zile siku umekaa. Unahesabu zile zimefanya nini? Sasa sisi kila siku, kwa sababu huyu jamaa ametuweka ni kama ni jela, tunahesabu siku. Sasa ni mwezi 16 na siku 27. Ikiamuka tunaendelea tukipungua. Si hata nyinyi mtakuwa mkihesabu? Kwa sababu hii mtu ametuweka ni kama ni jela. Sasa tunahesabu zile siku zimebaki. We'll have an opportunity. Mimi I want to tell William Ruto today nikiwa hapa Mbore nyumbani. Vile kiongozi JB Muturi amesema, stop wasting your time trying to divide the mountain. The mountain is one. Vile JB amesema nyungu yetu ni tatu: Mkikuyu, Mumeru, Muembu. Alitaka kugawa akitumia Kindiki, atoe mawe mbili. Ikibaki mawe mbili nyungu hawezi mama, akibaki moja hawezi mama. Si tukaona hii mtu kwa sababu anaweka bidii, tunaweza kinga ile tatu na tumekinga, lakini tukaona ndio asifaulu, wacha tutafute mawe ya ine ya Wakamba so that we are safe. So hata kwa bahati mbaya akitoa moja inabaki ngapi? Si tuko sawa? Lakini hawezi faulu. And the way Mwai Kibaki said in 1988, William Ruto, Kithure Kindiki, CS Ruku, trying to divide the mountain is like trying to cut the Mugumo tree with a laser blade. It's an exercise in futility. It will not work. It will not happen. This mountain is one. Na kura yetu tutapiga kikapu moja. Tutapigia rais moja yule tutasikizana. Si ndio? Our vote is only meaningful when it's one. Na sisi tutaungana na Wakenya wengine. Sasa tuko hapa Mount Kenya, West, East and South. Combined karibu kura milioni 10.